Jana kwenye press yao katika mchezo wao amewazuia mashabiki wa Simba wasiende kwa sababu hawatovaa jezi za Young African. Unahisi yuko sahihi? Kwa sababu kama football ni mchezo wa wazi na kila mtu anazidi kwenda kuangalia, sasa inakuwaje?
Da! Unajua bwana, niseme tu Ally Kamwe mimi ni mdogo wangu sana. Na mheshimu sana kwa nafasi aliyokuwa nayo juu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini wakati Ally Kamwe anateuliwa Dar es Salaam Young Africans kuwa afisa habari wa Yanga, nilichukua muda mwingi sana wa kutafakari Yanga waliona nini juu yake.
Kwa nini?
Na niliwahi kusema kwamba ukubwa wa hizi taasisi tuwape watu wenye uwezo mkubwa wa kuziongoza na kwenda kuzisemea hizi taasisi.
Kwa nini Ally Kamwe hana
Tumeelewa vizuri? Leo kwanza Yanga wajue uwanja wa Benjamin William Mkapa sio wa Yanga. Uwanja ule umejengwa kwa kodi za Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wana haki na uhuru pindi endapo jambo lolote likitokea katika uwanja ule kwenda, na mahususi ule uwanja ulitengenezwa kwa ajili ya michezo kwa maana ya football.
kwenda
Serikali ilijua Watanzania wanapenda mpira, wakachukua kodi zetu wakaenda kujengea uwanja. Serikali ya awamu ya nne ya Benjamin, ya tatu ya Benjamin William Mkapa, kusudio kuwaona Watanzania wanakwenda kuflash mind katika uwanja wao. Leo inakuwaje uwanja wa Tanzania anakurupuka mtu huko alikotoka, anawaambia watu wakitaka kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa lazima wavae vijola vya Yanga?
Vijola tena?
It's not fair. Hawajakosewa wana Yanga, wamekosewa Watanzania. Leo mechi ya Yanga wanaocheza Jumatano naifananisha na mkole wa Kizaramo ambao ukitaka kushuhudia uvae kijola tu, hauna kadi. Si unanielewa vizuri?
Unaelewa?
Leo wanasema ukitaka kuiona mechi ya Yanga na Medeama lazima uvae nini?
Jezi tena yenye GSM.
Jezi ya Yanga. Tena kibaya zaidi, wanasema mzunguko wote ule uwanja, mzunguko peke yake unachukua watu 45,000. Mzunguko peke yake unachukua watu 45,000. Kwa nini serikali haikugawa matabaka kuweka sawa kwa sawa kwenye 60 ikagawa 20 mara tatu? Kwa nini juhulizo wameweka mzunguko 45? Ndio walijua watu wa hali ya chini ndio wako wengi kwenye nchi ambao wanatamani kwenda kuiona timu yao. Hivi leo hali anaweza kuamini kwamba wako watu wanapenda Dar es Salaam Africa lakini jezi hawana? Si kana kwamba labda hawapendi, kutokana na hali halisi ya maisha inafika mahala wanashindwa hata mtu kujikimu shilingi 15,000 kwenda kununua jezi. Maana yake mtu huyu unakwenda kumnyima haki kuja kuiona timu yake. Akae hali ya tafakari. Ali aliwapeleka watu nusu uchi uwanja wa Chamazi Complex. Vijunga. Ali hakuishia hapo. Akaenda akaita watu maandazi ali juu ya jukwaa. Ali hakuishia hapo. Akaenda maskini kuwavalisha watu misuli, watu wengine wametoka huko nani Sumbawanga, watu wametoka Iringa, watu wametoka Njombe na misuli tena, wengine vibaya zaidi wamesikiza maneno ya mjini, wamepiga misuli bila bukta. Lakini hali bado hajakaja tafakari. Leo anawazuia watu wa Dar es Salaam Young Africans wasende kuiona mechi yao mpaka uvae kijola. It's not fair. Nimwambie tu mdogo wangu Ali, anapokaa kutaka kutengeneza strategy plan ya kuona wanayanga wanakwenda mpirani, afikirie mara tatu mara nne. Au inafikirisha wanafanya haya kwa ajili ya kutaka kwenda kuuza zile jezi zao.
Sikasema hata kama ya zamani wewe uvae.
Hivi unajua kuna jezi hapa katikati, kimya. Au ndio wanataka kuwalazimisha watu zile jezi wakanunue watu ndio nenda nazo uwanjani?
Ni zipi hizo? Hapa ile kazi kimya.
Waswahili wanasema mwana kulitafuta, mwana kulitaka.
Mara kulitaka.
Yanga wataona mengi kutumia hali.
Bana, mniambie ndo zipi hizo?
Yawezekana kuna jezi zimeingizwa mtaani za 7,000 7,000, 8,000, wataziuzaje? Hii ni mipango kwenda kuuza jezi zao zile za sio, unanielewa vizuri? Tufike mahala watu wa mpira wapewe heshima yao. Kitendo alichokifanya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wa kufanya hali umefanya Yanga, Ali ni msemaji, maana yake Ali ametumwa na management kwenda kuyazungumza yale ambayo anazungumza, na Ali akizungumza Yanga ndio imesema. Kile kitendo ambacho alichokifanya Dar es Salaam Young Africans hakijawahi kufanywa duniani na timu yote.
Walifanyaga Marumo Gallants kwamba ukitaka jezi ndio unaingia uwanjani, ukumbuki?
Wapi?
Marumo Gallants South Africa.
Asili ya South Africa peke yake mashabiki hawezi kuingia mpirani. Lazima utafute kitu cha kuhamasisha ndio waingie. Sio, unanielewa vizuri? Kitendo hiki ambacho alichokifanya kimewanyima haki na uhuru watu ambao hawana jezi za timu yao.
Watu wa chini.
Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wao hawataki kwenda kushuhudia timu zao zinavyocheza. Waje kesho kwa Mkapa dhidi ya Simba na Wydad waje kupata burudani. Jezi yako ya Yanga ukiona kuvaa vaa, jezi ya Azam vaa, jezi ya Mtibwa vaa, kwa sababu uko huru na mechi inachezwa katika uwanja ambao wewe umetoa pesa yako kwa ajili ya kodi kujengwa. Njoo uburudike katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Chukua kiingilio chako 3,000, 10,000, 20,000, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wydad pamoja.